Hata kesho ingine.
Kundi moja la wahubiri limeshinikiza uchunguzi wa haraka wa jinsi makanisa nchini yanaendesha shughuli zake. Hii ni kufuatia visa vya baadhi ya wahubiri kutumia makanisa yao kueneza mahubiri potovu na kupelekea baadhi ya waumini kupoteza maisha yao na kuchafulia kanisa jina. Wakitaja kisa cha Shakahola kilichogonga vichwa vya habari humu nchini na kimataifa, na sasa kisa cha hivi punde cha kanisa la Melkio St. Joseph's Mission lililoko Rongo, kaunti ya Migori. Wahubiri wanashinikiza hatua ya haraka kuchukuliwa ili kuzuia maafa zaidi kutokana na mahubiri potovu. Wakizungumza wakati wa kutawazwa kwa mhubiri Anthony Muiro wa kanisa la Ambassador Faith eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, viongozi hao wa kanisa wameelezea wasiwasi wa kuongezeka kwa wahubiri wanaowahadaa waumini katika maeneo mbalimbali nchini.
Kando hata tunafanya kazi ya Mungu, na pia hata ninyi serikali mumeachilia tu. Nafikiri kwamba katika hali ya mahali pale kanisa, wakati ambapo kwamba tunaenda tu, hata huwezi uliza mtu cheti, huwezi uliza nini. Kwa hivyo serikali, ingieni pia kwa makanisa.
Hata sisi ni kama wachungaji, hilo jambo hata sisi linatughadhabisha, kwa sababu sidhani kama mtumishi mwenye ameteuliwa na Mungu anaweza kuelekeza watu kwa njia zenye hazistahili.
Ikifika ni kwa serikali, pia sisi tuko under law, na kama vile nilikuwa nimesema, sisi wote tunatii sheria, na kama vile Biblia pia imesema kuna manabii wa uongo na kuna mapasta wa uongo. Kwa hivyo mimi naweza uliza nchini kote, tafadhali, kama if you have a calling as a pastor, ufanye ile kazi Mungu amekuitia kufanya.
Makanisa imekuwa na vita, makanisa imekuwa ikiinukiana. Unakuta ya kwamba hata kanisa na Kenya ama nchi yetu unakuta wanainukiana wao kwa wao. Wakati wanainukiana, unakuta kanisa ina blame kwa nchi yetu, nayo nchi yetu ina blame wa kanisa, maana wanaona kwamba kanisa yote ndiyo mbaya, lakini sio kanisa yote mbaya, kuna wao wazuri. Ile kitu tunafaa kuelewa, sisi wote tuko kitu poa na sisi wote tunaweza songa, na mambo yote tu ni kubadilika na neema ya Bwana ikaonekana.
Licha ya visa vya mahubiri potovu kuendelea kushuhudiwa